Kwa habari za michezo,
Aruna Aka Achama.
Burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
Uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira, kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
Usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. E bana, shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF limewaweka mtegoni nyota wa kigeni wanaocheza nchini, kwani wamepanga kuweka kanuni zitakazowabana wale wasiocheza timu zao za taifa kuweza kusajiliwa hapa nchini kuanzia mwezi unaokuja. Kwa sasa Tanzania ina nyota wa kigeni karibu 70, lakini wengi wao wakiwa hawazichezei timu zao za taifa, wakiwamo kina David Molinga, Papy Kabamba Tshishimbi na Mien Ghislain Yikpe pamoja na Pascal Wawa, Deo Kanda, pia wa Brazil Gerson Fraga Vieira pamoja na Tairone Santos wanaokipiga klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Mkurugenzi wa ufundi TFF ndugu Oscar Mirambo amesema mapema leo kwamba hatua hiyo ni kuendelea kuboresha ligi kuu soka Tanzania bara na hasa mara baada ya taarifa ya waziri wa michezo hapa nchini Tanzania Dr. Harrison Mwakyembe aliagiza baraza la michezo kuweza kubadili ama kujadili na wadau wa soka kuhusiana na wingi wa wachezaji wa kigeni. Na Mirambo ameweka wazi kwamba mara kadhaa wamekuwa wakisisitiza ligi kuu soka Tanzania bara si kichaka cha kuweza kujificha kwa wachezaji wa kigeni ambao baadhi yao hawana tija katika maendeleo ya mpira wa miguu pamoja na ligi hapa nchini Tanzania. Amesema kuna baadhi ya wachezaji wa kigeni hawana uwezo kabisa ukilinganisha na wachezaji wa nyumbani, pamoja na kusajiliwa kwa fedha nyingi na kulipwa mishahara nyingi na kuweza kusajiliwa kwenye timu hizo, lakini hawana uwezo kabisa ukilinganisha na baadhi ya nyota ambao wanakaa bench ambao ni wazawa hapa nchini Tanzania. Amefafanua katika vikao vya kujadili kanuni za msimu husika, wamekuwa wakisisitiza wachezaji wenye uwezo mkubwa na wanachezea timu zao za taifa ndio wapewe kipaumbele cha kusajiliwa, na vilabu vimekuwa vikifanya tofauti na kuleta nyota ambao hata nafasi za kupata kwenye timu zao za taifa zimekuwa ni adimu kwao na wamekuwa na viwango ambavyo havieleweki. Mirambo pia amesema soka ni mchezo wa wazi na wa kuonekana, viwango vya wachezaji kufikia wakati unahoji vigezo vilivyotumika kumsajili mchezaji ambaye anaonyesha kiwango cha chini kabisa kulinganisha na wazawa ambao wanasotea bench. Ili kuboresha ligi yetu, tutaweka kipengele hicho katika kanuni zetu na kukifanyia kazi wakati wa usajili. Naamini club zitaelewa kwamba namaanisha nini, amesema Mirambo. Licha ya kusema hivyo, ameweza kuweka wazi pia TFF haipangi kanuni za ligi kuu peke yake, na kabla ya kuanza kwa msimu hukutana na klabu zote kujadili kanuni za ligi, changamoto na mambo mengine yanayohusiana na ligi kuu soka Tanzania bara. Timu huombwa kutoa mapendekezo yake kuhusiana na kanuni za ligi kuu na hufanya hivyo kwa maandishi na baadaye kujadiliwa katika kikao cha pamoja na kufikia maazimio ya pamoja, alieleza Mirambo. Amesema hata idadi ya wachezaji wa kigeni kuwa 10 ilipitishwa kwa pamoja na klabu, pamoja na ukweli kuwa mpaka sasa hakuna klabu hata moja iliweza kufanikiwa kusajili wachezaji 10 wa kigeni. Timu tatu mpaka sasa zilizokaribia kufikisha idadi ya wachezaji hao 10 ambazo ni Azam FC, Dar es Salaam Young Africans zenye wachezaji 9 kila moja na Simba yenye wachezaji 8. Yanga katika upande wake ina Farouk Shikalo ambaye anatokea nchini Kenya, Lamine Moro kutokea pale nchini Ghana, Papy Kabamba Tshishimbi kutokea nchini Congo, lakini pia Eric Kabamba kutokea pale nchini Zambia, Bernard Morrison BMW3 kutokea pale nchini Ghana, David Molinga Falcao kutokea Congo, Yikpe na Mieng kutokea Ivory Coast, Haruna Niyonzima pamoja na Patrick Sibomana kutokea pale nchini Rwanda. Hao ndio nyota ambao wanakamilisha idadi ya wachezaji 9 wa kigeni katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wakati Simba wao ikiwa na Serge Pascal Wawa wa Ivory Coast, alafu kunaye Francis Kahata ambaye ni Mkenya, lakini pia kuna Clatous Chama Mzambia, Deo Kanda kutokea Congo, Meddie Kagere kutokea Rwanda, Luis Miquissone kutokea Msumbiji, Gerson Fraga Vieira pamoja na Tairone Santos kutokea Brazil, lakini pia Azam FC wao ikiwa ni Razak Abalora kutokea Ghana, Nicholas Wadada kutokea nchini Uganda, Bruce Kangwa kutokea nchini Zimbabwe, Daniel Amoah kutokea nchini Ghana, Donald Ndombo Ngoma na Never Tigere kutokea nchini Zimbabwe, Aubrey Chona Chirwa kutokea nchini Zambia, Richard George kutokea Ivory Coast na Yakubu Mohamed kutokea nchini Ghana, huku ikiwa imemtoa kwa mkopo Emmanuel Mvuyekure katika klabu ya soka ya KMC. Klabu zingine zenye nyota wa kigeni hapa nchini Tanzania ni Namungo FC, Singida United, KMC, Biashara United pamoja na Mwadui FC, wote hawa wakikamilisha ile idadi kuu ya wachezaji 70 ambao wanatumika katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakitokea mataifa mengine. Hii ndio taarifa rasmi kutoka kwa mkurugenzi wa ufundi TFF ndugu Oscar Mirambo kwenda kwa vilabu vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya taarifa na tetesi nyingi kuweza kusambaa kuhusiana na mabadiliko ya sheria ya usajili wa wachezaji katika vilabu vinavyoshiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ukitizama idadi hii kubwa ambayo tumeweza kuidiscuss ya wachezaji hapa, ni wachezaji wachache sana ambao wanapatikana katika vilabu hivi wakishiriki kutokea timu zao za taifa, lakini wengine wakionekana kukosa nafasi ya moja kwa moja katika timu ya taifa. Ukitizama katika kikosi cha Simba, wachezaji ambao wanaweza kutajwa kwamba wanashiriki kikamilifu kwenye timu zao za taifa, unaweza kumtaja Clatous Chama ambaye anapatikana katika timu ya taifa ya Zambia, lakini pia Meddie Kagere anapatikana kwenye timu ya taifa ya Rwanda, sambamba na Luis Jose Miquissone anapatikana kwenye timu ya taifa ya Msumbiji. Lakini pia ukiwatizama nyota wengine kama Francis Kahata naye anapatikana katika timu ya taifa ya Kenya ambaye naye alipoteza nafasi recently, lakini nyota wengine wote waliobaki wanaonekana kukosa nafasi ya moja kwa moja katika kutumikia timu zao za taifa, kitu ambacho kinaweza kuwanyima nafasi ama qualifications za kucheza ligi kubwa ambazo zina sheria kama hizi ambazo TFF wanataka kuzipitisha. Ukitizama kwa upande wa Yanga, nyota ambao wanatumika timu ya taifa ni wachache sana kutokana na idadi hii ambayo wameweza kutajwa kwenye idadi ya nyota ambao Yanga imeweza kuwasajili. Wanaonekana nyota wake wengi ambao wanashindwa kupata nafasi katika timu ya taifa. Ukitizama Papy Kabamba Tshishimbi hajapata nafasi timu ya taifa, Yikpe na Mieng hajapata timu ya taifa nafasi, lakini pia ukitizama pia wanyota wengine ambao wanapatikana Yanga, David Molinga hajaitwa timu ya taifa, Bernard Morrison timu ya taifa ya Ghana hajaitwa, Yikpe Ivory Coast hajaitwa, Haruna Niyonzima pekee ndo anaonekana kuweza kupata nafasi pamoja na Patrick Sibomana katika timu ya taifa ya Rwanda. Kwa hiyo hao ndo nyota wawili pekee kutokea Yanga kwenye idadi ya wachezaji 9 ambao wamesajiliwa katika msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakipata nafasi ya kucheza kwenye timu zao za taifa. Nyota wawili pekee kutokea pale nchini Rwanda, Patrick Sibomana pamoja na Haruna Niyonzima, na tunaweza kusema mara ya mwisho wameshiriki katika timu zao za taifa, lakini nyota wengine wote wanaobaki katika kikosi cha Yanga hawajapata nafasi ya kucheza kwenye timu zao za taifa, kitu ambacho kinawapa changamoto kubwa sana ya kuweza kuqualify kwenye sheria hii mpya endapo TFF wataweza kuipitisha. Kwa hiyo so far hii ndo taarifa na mchakato ambao unaendelea katika shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanasajiliwa nyota ambao watakuja kuzisaidia timu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia kuhakikisha kwamba nyota ambao ni wazawa hapa nchini Tanzania wanapata nafasi ya kutosha ya kucheza kwenye vilabu vyao na kuweza kuepusha wachezaji wengi ambao wanasajiliwa kutokea vilabu vingine nje ya nchi ya Tanzania, lakini hawana uwezo na wananyima nafasi za wazawa katika kucheza. Lakini ukitizama bado hii ni changamoto, kuna wachezaji ambao kwa mfano ukisema labda unasajili mchezaji kutokea nchi ya Brazil, ina maana ni ngumu sana kwa mchezaji huyo kuwa anapata nafasi katika timu yake ya taifa. Kwa hiyo anaweza akakosa nafasi mchezaji wa Kibrazil simply kutokana na kukosa nafasi kwenye timu ya taifa, lakini kitu ambacho kinaonekana ni yeye kuweza kuqualify kucheza timu fulani hapa nchini, lakini pia kuweza kukosa timu yake ya taifa. Lakini ukitizama pia nchi ya Kongo kwa mfano kina Deo Kanda, Deo Kanda hachezi timu ya taifa ya Kongo hivi karibuni kutokana na kupoteza nafasi, lakini Deo Kanda anacheza vizuri sana katika timu ya Simba. Lakini the same kwa Serge Pascal Wawa ambaye naye achezi timu ya taifa ya Ivory Coast, lakini amecheza vizuri sana katika misimu yake yote ambayo amecheza katika klabu ya soka ya Simba. The same kwa mtu kama Papy Kabamba Tshishimbi ambaye yeye naye aliweka wazi kwamba yuko tayari kuweza kubadilisha hata uraia na kuchezea timu ya taifa ya Tanzania, lakini hajawahi kupata nafasi kwenye timu ya taifa ya Kongo kutokana na uwezo ambao ameweza kuonesha katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo so far hii ndo taarifa na pengine inaweza ikafanyiwa mabadiliko. Sijui wewe una mawazo gani kuhusiana na taarifa hizi? Unafikiri TFF waweze kupitisha hii sheria ya kuleta wachezaji ambao wanaweza kupata nafasi kwenye timu za taifa pekee na wale ambao wanakosa nafasi kwenye timu zao za taifa wasiruhusiwe kusajiliwa katika vilabu vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.